Katika mwaka wa 2023, jumla ya watahiniwa 899,453 walisajiliwa kufanya mtihani huo wa kidato cha nne. Kati ya hawa, 3,000 hawakujitokeza kufanya mtihani huo kabisa. Akitangaza matokeo hayo hii leo katika shule ya wasichana ya Moi mjini Eldoret, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitoa takwimu za mtihani huo kama ifuatavyo. Watahiniwa 201,133 walipata alama zaidi ya C chanya na kujizolea nafasi katika vyuo vikuu vya serikali, wavulana wakiongoza kwa idadi ya wale waliofuzu vyuo vikuu.
The number of candidates who attained the minimum university entry qualification this year, C plus and above, was 201,133, which was 22.27% in the year 2023, compared to 173,345, which was 19.62% in the year 2022. This is as a result of the application of the new grading system that reduced the number of compulsory subjects required to compute the mean grade.
Watahiniwa 1216 walipata alama ya A, huku wavulana wakizoa idadi kubwa ya watahiniwa 825, huku wasichana 391 wakipata alama ya A.
There were 1,216 candidates, which is 0.14%, who obtained an overall grade A in the year 2023.
Shule za kitaifa zilizoa alama ya A 889, huku shule za kaunti na kutwa zikipata alama ya A 271 na tano mtawalia.
The national schools produced the highest number of candidates with an overall mean grade of A, where we had 889 A's from national schools, which was 2.486%, followed by extra county schools, 172 A's, which was 0.096%. Private schools, we had 143, which was 0.221%. County schools, we had 5, which was 0.004%.
Wasichana walitiafora katika masomo ya lugha, huku wavulana wakiwika katika masomo ya hisabati, sayansi, jiografia na historia. Hata hivyo, jumla ya watahiniwa 48,174 walipata alama ya E, matokeo ambayo Machogu alisema yanasikitisha mno.
As the Cabinet Secretary, I'm also pained by the fact that a large number of candidates, 48,174 or 5.33%, still ended up scoring a mean grade of E.
Kati ya hawa wavulana ni 28,216 na wasichana 19,960. Matokeo ya watahiniwa wanne yalifutiliwa mbali na wengine 4,109 matokeo yao yakishikiliwa na Baraza la Mitihani nchini KNEC kuhusiana na visa vya udanganyifu.